Wachezaji wa Yanga hata kama starehe wanafanya, hata kama starehe wanafanya, lakini wajue kuwa na mipaka. Hii ni Dar es Salaam. Hii ni Dar es Salaam ambayo ina mishangazi kila kona. Wasipoangalia hii mishangazi itawatafuna. Unajua Yanga ukiangalia mbali na kupata sare, lakini bado inaonekana ni timu ambayo yuko unga sana katika maeneo yote. Iko unga sana. Si kwenye kutengeneza nafasi, sawa? Si kwenye kutengeneza nafasi, sio kwenye kujilinda katika maeneo yote. Unaona ni timu ambayo inakaba kwa hisia zaidi. Yanga inakaba kwa hisia zaidi. Tazama, kama sio msamaha wa mwamuzi leo hii. Unajua Ibra Bacca alikuwa anakula kadi nyekundu.
Msamaha upi huo?
Kwa sababu tazama, wakati Baka dakika za jioni, si ndio? Anakwenda kuliangusha lile kinda Oscar, si ndio? Mwamuzi pale ametumia hekima, lakini ibidi ale umeme pale. Kwa nini? Unakuja kuangalia safu ya ushambuliaji ya Young Africans katika maeneo yote ni uchochoro. Katika maeneo yote ya Young Africans ni uchochoro. Tazama kwa yao yao, tazama pale kati, tazama pembeni kwa Nickson Kibabage, kote kuna changamoto. Yaani wote wanakabia kwa macho. Wote wanakabia kwa macho. Mwisho niseme kitu kimoja. Wachezaji wa Yanga wanatakiwa kupendana sana kwenye hii kazi yao.
Mchezaji.
Wachezaji wa Yanga wanatakiwa kupendana sana kwenye hii kazi yao. Kila mmoja ampende mwenzake kwa sababu anapata mishahara. Sawa? Hawa wachezaji hawa, management Yanga kama isipoangalia, kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika nje ya uwanja.
Mambo gani hayo?
Mambo mengi sana kwa hawa wachezaji. Hawa wachezaji wanaumizana sana hawa wachezaji. Nakwambia huwezi kunielewa leo. Ila hawa wachezaji wanaumizana sana. Mimi niwaambie Yanga, kila mchezaji wa Yanga acheze kwa ubora wake. Atakapopata time, kocha akimpa time akaonyesha alichokuwa nacho. Huwezi kunielewa. Nakwambia haya kiutu uzima. Kuna mengi ambayo nimekutana nayo chuma cha Mjerumani. Baadhi ya wachezaji wa Yanga hawapendani, wanaumizana.
Sasa wanaumizana vipi?
Elewa, wanaumizana. Sitaki kuzungumza mambo mengi. Elewa, wachezaji wa Yanga Africans wanaumizana sana. Kitu kingine, wachezaji wa Yanga wanatakiwa kujua kushuka kwa fomu yao kuna mambo mengi sana nje ya uwanja. Mimi ni waase wachezaji wa Yanga, hata kama ni starehe, ni ruksa kufanya, lakini wawe na mipaka.
Kwani starehe bado zinaendelea?
Waache kupunguza kwenda kidimbwi na kwingineko. Sikiliza, huwezi kunielewa. Mimi nakutana nao sana hawa wachezaji. Nakutana nao sana hawa wachezaji. Wapunguze starehe za kupitiliza. Mwisho wa siku ndo haya, wanaanza kukabia macho kwenye kila game. Sawa, wanakaba kwa hisia, wanaonekana wamechoka zaidi. Lazima wajue kama starehe wanafanya, wafanye na mazoezi sana. Kwa sababu leo hii management ya Yanga inatoa pesa ndefu sana kuwalipa mishahara. Lakini wao wanaamini katika starehe zaidi na sio majukumu yao. Wafanye starehe lakini wajue muda wa kazi unataka nini. Sitaki kuamini wachezaji wa Yanga ni wazee. Sitaki kuamini katika hilo.
Wengi wanaamini.
Lakini kinachowaumiza wale sio umri. Kinachowaumiza wale ni fomu kushuka, viwango vyao kuporomoka, ni starehe kwa kiwango kikubwa sana. Huwezi kunielewa. Ila siku itakapofika maji hapa ndio utakuja kusema niliwaambia hawa watapoteza mechi mbili mfululizo. Wakapoteza kweli. Na niliwaambia wasipoangalia hawa huenda wakapata alama moja, mpaka dakika na alama moja. Tuendelee kuomba dua waweze kufanya vizuri katika mechi tatu ambazo zimebakia. Lakini hapa nimezungumza kikubwa. Kuna uchambuzi kwenye game nishakupa namna ambavyo madhaifu katika maeneo yote kwa Mazembe na kwa Young Africans. Lakini huku nje kuna haribu mwenendo ndani ya pitch. Huwezi kunielewa. Wachezaji wa Yanga hata kama starehe wanafanya, hata kama starehe wanafanya, lakini wajue kuwa na mipaka. Hii ni Dar es Salaam. Hii ni Dar es Salaam ambayo ina mishangazi kila kona. Wasipoangalia hii mishangazi itawatafuna. Waende kweli kidimbwi na kwingineko, vitambaa vyeupe, sikatai. Lakini wajue huu muda wa kazi, huu muda wa mazoezi. Manake starehe siku zote inakuja kumalizwa na mazoezi thabiti ambayo atakufanya uonekane unajituma uwanjani. Ukiangalia performance ya kina Pacome, ya kina Max, ile sio hii. Wanakosa kujiamini kwa sababu gani? Muda mwingi hawaupeleki kwenye mazoezi.
Hata mazoezi ambayo wanatuonyesha kwa watu wataalamu wa gym ni saundi tu zile. Ni saundi tu, mtu anapandisha tu clip basi mwaka jana anapandisha leo.
Leo.
Na anapandisha leo. Aonekana afanya kweli fitness ni uongo. Mimi ndo nakwambia ni uongo. Lakini lingine, dirisha dogo. Sitaki kuamini Young Africans itaendelea kupuyanga kuleta wachezaji ambao hawana sifa za kucheza ndani ya Young Africans. Lazima walete damu mpya nyingine, tena foreigners kutoka nje ambao itawasaidia Young Africans kwa sababu watakuwa bado jiji hawajalijua. She, jiji la Dar es Salaam kwa mchezaji ambaye hajitambui anapotea miezi 6 chakali. Amini ninachokwambia. Dar es Salaam hii kila kitu unachokitaka wewe, mchawi hela yako tu. Una hela kiasi gani? Kila starehe unayoitaka wewe utaipata. Sasa kama haupo makini, tazama leo kina Yaya wanaanguka wenyewe tu.
Shida.
Nimeshazungumza, wachezaji hawa wapendane. Wachezaji wanaumizana sana. Sana she. Amini ninachokwambia. Wote kina Boka hawa. Kuna mambo makubwa sana ambayo wanapitia. Leo nimewapa password hii. Kama wanaendelea kubisha, subiri uone.
Kaonekani leo.
Itaendelea hivi hivi Yanga. Ila mimi nishawatonya kwa sababu najua wanachokifanya wachezaji wa Yanga Africans. Najua. Mwingine ambaye ninamuonya kwenye starehe za Dar es Salaam.
Nani wewe?
Sawa, wako wawili. Jean Charles Ahoua pamoja na Deborah Fernandez Mavambo.
Upande wa pili huo.
Upande wa pili huo, hawa wachezaji na waonya mapema kabisa. Hii ni Dar es Salaam. Hii ni Dar es Salaam. Wakiendekeza haya mambo, nakwambia mimi nakutana nao hawa wachezaji.
Sana.
Mimi nakutana nao. Sawa? Yaani kuna mahali mimi nipo, wewe ukajua kama mimi nipo. Lakini usije Charles Ahoua huyu. Usi Deborah Fernandez Mavambo. Sikatai starehe, lakini angalia mipaka ya kufanya kazi. Management za Simba Yanga zimeinvest kwa kiasi kikubwa sana kuwalipa mishahara wa zaidi ya wachezaji wa kizawa. Lakini wanachokuja kukifanya cha hovyo kabisa. Hatutegemei kuyaona haya kwa wachezaji wa kimataifa, professional player. Hiyo nimezungumza nje ya uwanja. Moja kati ya vitu ambavyo vinavyowatafuna wachezaji wa kutoka nje katika soka la Tanzania ni starehe. Ni starehe na pesa wanapata ya kutosha. Wana uhakika wa kupata, hakuna shida. Ndo haya unaoyaona. Wakina Pacome Zouzoua wanafurukuta we, lakini lazima wajue majukumu yao ni yapi, muda wa starehe ni upi. Yes, ni hivyo.
Sasa turudi kwa kocha Sead Ramovic.
Yeah. Ndio.
Umeona katika mchezo wa leo wewe umemwonaje? Na pia katika upandaji wa fomu ya klabu ya Yanga, kocha afanye nini kwa mchezo wa leo kama ulivyouona, na kocha afanye nini hapo mbeleni ili fomu yake irudi kwenye peak?
Of course ukimwangalia kocha Ramovic, unamwona ni kama bado anaendelea kuisoma Yanga Afrika. Kwa maana kwamba muda aliokuwa nao ndani ya Yanga anajaribu kuangalia nani aingie nani atoke kulingana na style ya kucheza anayoitaka yeye. Lakini so far bado Young Africans haijabadilika tangu ya Gamondi mpaka dakika hii. Bado inaonekana iko dhaifu ya hali. Licha kuwa inafurukuta katika kuweza kupata matokeo walau kwa kiasi fulani, lakini bado ni Yanga ile ile. Ila kama Yanga wataendelea kubaki naye ni kwamba watakiwa kuwa na moyo wa utulivu zaidi, wasiangalie washabiki wanasema nini, lakini management ya Young Africans inatakiwa kujua majukumu yake ni yapi kuwafanya wachezaji wakiwa jijini Dar es Salaam wanatakiwa wawe katika mazingira gani, kwa maana kwamba kujua kazi zao ni zipi, kwa sababu wachezaji kama watawekewa utaratibu mzuri wa kuwepo camp na kuweza kutulia kujua majukumu yao ni yapi, kama miaka ya nyuma au misimu mitatu nyuma wakati wako Avic Town, utaratibu ambao ulikuwa nao naona wanatakiwa kuendelea nao, inaweza ikawasaidia Yanga. Mimi sioni haja ya kumlaumu sana huyu kocha kwa sababu kweli ana changamoto zake. Nilizungumza siku za nyuma, ni kama form 1 ambaye ameingia siku ya kwanza shuleni, hajui dining wapi, assembly ni wapi, na tunakwenda prepo muda gani, si ndio? Lakini haya yote mbali na kuisoma Yanga, nimemsikia jana kwenye presentation yake wakati anafanya press conference, ni kama amejaribu kubaini mapungufu ya Yanga ya kiufundi na kimbinu mengi sana. Wampe time, lakini management ya Yanga imsaidie huyu kocha, yeye peke yake hawezi, si ndio? Kumbuka siku zote viongozi wa vilabu vya Simba na Yanga wanakuwa na mahaba na wachezaji wao.
Kwa hiyo hata kama kocha akija na misimamo gani, kama mchezaji atakayepo upande wa viongozi hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo ili afanikiwe, maana yake nini? Management ya Yanga inatakiwa kumsupport huyu kocha. Wachezaji wao ni kuwatreat zaidi katika majukumu ya kiutendaji zaidi na si starehe zaidi. Inaweza kuwa cost Yanga kwa kiwango kikubwa sana asipoangalia. Lakini so far bado ni kocha ambaye anaendelea kuisoma Young Africans.